Anawambia siku ya Kiyama itakuwa ni siku nzito, ni siku ambaye kwamba watu watakuwa uriana ghurula, watu watakuwa uchi, watu watakuwa hawajavaa nguo, alafu haraka zitakuwa ni haraka nyingi, kila moja nafsi nafsi nafsi, kila moja hulilia nafsi yake. Kunao ambao kwamba watafufuliwa mbele ya Allah sura zao ni za nguruwe. Kunao ambao kwamba watafufuliwa mbele ya Allah matumbo yao ni makubwa. Kunao ambao kwamba watafufuliwa mbele ya Allah ndimi zao ni ndefu. Kunao ambao kwamba watafufuliwa mbele ya Allah badala ya kutembea na miguu atakuwa anatumia kichwa kutembea. Mtume katika kutaja hali za Kiyama, masahaba wakashangazwa na watu ambao kwamba watatembea na kichwa. Mmoja sahaba mzee, ya Rasulullah, huyo mtu atatembea namna gani, hali itakavyokuwa? Mtume akamwambia, yule aliyekukadiria wewe na kukuwezesha wewe kutembea na miguu miwili, na pia kadhalika atamwezesha huyu kutembea na kichwa chake. Hii ndio itakuwa hali ya Kiyama, ni hali ambayo kwamba yenye mshtuko. Ndo habari zake Mola akizungumzia Kiyama hazungumzi tu na aya nyepesi nyepesi, la. Mola akizungumzia Kiyama al-Haqa, akizungumzia Kiyama al-Qari'a, akizungumzia Kiyama idha zulzilatil ardu zilzalaha, bimaana ni habari zake ni kubwa.